Hakuna mtu ambaye hataki hela ya Azam, hakuna. Yaani Azam hela imetangazwa wakati ligi haijaisha. Bora ingetangazwa ule udhamini wakati ligi imekwisha. Kwa maana hiyo watu watauana, yani watu watauana. Yaani Ihefu anabaki ligi kuu. Piga ua garagaza. Tunabaki. Hakuna mtu asiyetaka hela. Wewe mihela mingi yote ile. Kichiba vipi?
Kama kawaida vipi?
Vipi?
Fresh.
Mtapambana kubaki?
Ndo kazi yetu, lazima tupambane. Lazima tupambane, ndo kazi yetu hiyo.
Kwanza nataka kujua maana raundi ya kwanza timu ilikuwa inafanya sana vibaya. Sawa
Ndio, ndio.
eh? Ukiangalia Ihefu mnacheza vizuri lakini matokeo
Hatupati.
hampati. Na nyinyi ndio wakongwe wa mpira, ligi mmeizoea. Je, mambo ya kishirikina mlikuwa mfanyi? Maana Ihefu si wapya kwenye ligi kuu. Maana ligi kuu sio ligi daraja ya kwanza. Ligi kuu kuna mifumo yake ya kuishi. Yaani ligi daraja ya kwanza kuna maisha yake, daraja la pili kuna maisha yake, na ligi kuu kuna maisha yake.
Ndio, ndio.
Kwa nini daraja ya kwanza mlikuwa sana mnakuwa mnapigwa pigwa sana, lakini mlikuwa mnacheza vizuri, lakini timu haipati matokeo? Nini tatizo hili?
Na labda naweza kusema labda upepo tu, kwa sababu kupambana kunapambana kishenzi yani. Tunapambana ile yani mwanzo mwisho tunapambana, lakini mwisho wa siku tunakosa matokeo. Yani iko kama upepo uko umeenda vibaya.
Kwa hiyo jibu la hapa ni upepo. Maana kwa mpira nyinyi kwa kusema upepo, sasa upepo ndio jibu gani?
Kwa sababu kwenye upepo tu
Yaani huyu mtazamaji hapa alokaa kwenye kochi yeye upepo yeye anaelewa nini upepo? Sisi wengine kwa sababu sisi wauni wa mpira tunafahamu upepo maana yake nini. Huyu hapa upepo yeye anaujua.
yeye hujui. Hamna, sio kama hivyo tunakosa nini? Yaani bahati iko hatuna. Yaani ndio labda tumeanza msimu tumeanza vibaya, lakini sasa hivi tunaona tunapata matokeo, tunapambana kama vile vile mwanzo. Tunapambana.
Uliumia mechi ya KMC. Tukio tuliangalia hili tukio mara moja hapa la bwana Kichiba lilimweka nje. Umekaa nje muda mrefu sana, muda gani?
Sana. Nimekaa miezi mitatu kama minne hivi nimekaa.
Kama miezi minne, sio? Hebu angalia ile tukio ambalo Kichiba limweka nje kama miezi minne. Na miezi minne, hiyo miezi minne, miezi minne.
Israeli Mwenda piga chenga maridadi. Mohamed Samata. Samata inapitishwa tena, agonga kichwa, bado anageuka. Wachezaji wa timu ya Ihefu wanaanguka anguka sana, pengine yawezekana kabisa uwanja huu kwa kuwa ndo wanaanza kuutumia. Emmanuel Kichiba, yawezekana kabisa kwamba pamoja na kuwa Ihefu wako nyumbani, matumizi ya uwanja kwao si salama kwa leo, kwa maana ya wachezaji takriban wawili wamekwisha kwenda nje.
Haya, ilikuwaje ile tukio? Ilikuwaje mpaka ukajiingiza kwenye hii ajali?
Da. Kwa sababu kwenye mchezo wa mpira huwezi kujua unaumia muda gani, inakuwaje. Maana nimeenda juu, nimeenda kugombania mpira na Cliff. Wakati wa kutua chini sasa nimetua vibaya. Alafu kama kuna sehemu ngumu ngumu kidogo. Ndio nilikuwa mguu umehama.
Kwa hiyo hii ajali umeipata kwa ajili ya kutua vibaya.
Yani kwa kutua vibaya.
Sio kama mfano labda injury hiyo umeipata umegongana na mtu nini nini, hapana.
Sasa yani nimedondoka mwenyewe. Sijaguswa na mtu yani nimeenda juu kuna Cliff wakati wa kutua sasa ndio nimetua vibaya. Yani mguu sijui sijaukaza vizuri.
Kwa hiyo goti.
Kwa hiyo goti limehama. Pale pale limehama nikawa nimerudisha. Moja kwa moja nikaenda hospitali.
Martha, huyu Martha.
Mwingine Simon.
Huyu Martha,
Simon.
huyu na Simon.
Simon.
Martha ndo nani?
Bibi yangu.
Bibi yako kweli au ndo?
Bibi yangu.
Baadaye mnashinda kuifuta hiyo. Lakini siku hizo michezo yenu hiyo mnachora, alafu kufuta na kopo shughuli.
Hamna hata kuchora mimi naweza kuchora kwa sababu mimi si nimeoa.
Na najua. Maisha ya Lipuli yalikuwaje? Pale 700 kule napajua.
Wewe mwenyewe unapajua, mimi siwezi kuongea sana.
Na lazima unadai huyo. Maana Lipuli hakuna mtu asiyedai. Kila mtu nakutana naye, mimi mwanangu wa Lipuli, ba nimeacha milioni 3, ba nimeacha milioni 2 na laki 6. Na umaskini wenu mliokuwa nao wachezaji, afu aita na mtu anakuambia ameacha milioni 4. Sasa milioni 4 unaiachaje? Wewe udai.
Wewe unadai hela nyingi sana kwa sababu kila msimu unaweza kusaini bado unadai hapo.
Hapo hapo unakubali vipi kusaini wakati ile saini ya mwanzo ile haijalipwa?
Sasa utafanyaje viongozi wetu sasa hivi wa mpira walivyo na maneno mengi, utafikiri wachawi. Yaani wanapokuita ukikaa naye kama hivi utakubali mwenyewe.
Kwa hiyo kabla hujaenda kusaini kwanza unajiapiza, mimi bana, mimi safari hii mimi si saini.
Unakataa kabisa, si saini, lakini ukifika pale unakubali.
Lakini ukienda kule unalegea. Madawa wanawavuruga.
Sijui inakuwaje yani.
Kwa hiyo na wewe ni vivyo unadai Lipuli.
Na adai yani.
Lakini kuna chama cha wachezaji kile. Sema wale sana mapato sasa hivi Lipuli unawakata wapi?
Sasa kata wapi? Timu yenyewe inashuka.
Iko daraja ngapi sasa hivi?
Ndio inaenda kushuka daraja la pili sio.
Yuko mshikaji wangu pale Kabaki, Musa na mpaka Chibwabwa.
Amekimbia muda tu.
Si ndio atakufa nayo tena yule?
Kakimbia muda tu hajacheza mechi moja.
Kakimbia. Chibwabwa kakimbia naye.
Mbona ipo mjini muda tu Chibao.
Vipi udhamini wa Azam? Wewe kama wewe unaufikiriaje kwenye maendeleo ya mpira nchini kwetu? Sababu tatizo kubwa la baadhi ya timu ilikuwa ni kusafiri na mishahara ni na nini, lakini Azam amekubali kuwapa mishahara wachezaji. Unajua kama milioni 40 kupewa timu kila mwezi na kuicontrol watu wapate mishahara yao sio mchezo. Unaizungumziaje maendeleo ya mpira kwa na huu udhamini wa Azam?
Kwanza Azam tunamshukuru sana kwa sababu tunakuelekea kwenye tasnia ya mpira nahisi yani tunaendelea yani. Yaani kimaendeleo tumefanyaje? Tumesogea.
Tumesonga.
Tumesogea. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi mishahara itakuwa labda itakuwa kwa wakati. Kila kitu kwa wakati. Yaani tushindwe sisi tu wachezaji.
Bana, tatizo kubwa lipo kwenye sungura. Viongozi wa mpira wengi sungura sungura. Wajanja wajanja. Kila timu itapewa mzigo wake. Vipi kuweza ninyi kuwafikia kwa wakati, itafika mzigo? Yaani sizungumzii Ihefu timu la kishua, Ihefu kidogo timu la kishua tofauti na yaani si kuna watu mimi nawazungumzia hapa. Natumia akili nyingi, kuna watu nawazungumzia. Watapata kwa wakati, mtapata huo mzigo? Au kuna watu vile vile huo mzigo huo huo wanafikiria kumalizia nyumba zao?
Da! Ni swali ambalo lina kipingamizi kikubwa, ila kwa mpira wetu wa Kitanzania na viongozi wetu tuliokuwa nao, hilo swala ni changamoto. Ngoja tuone mwisho wa siku hilo swala linaelekea wapi, kwa sababu mimi kama mchezaji siwezi kulijadili kusema eti linaweza likawafikia wachezaji kwa wakati au lisiwafikie.
Na wewe maoni yako vipi kuhusu maendeleo ya mpira na hela iliyowekwa?
Na mimi maoni yangu kwa viongozi wa mpira, yani kwa viongozi wa mpira wa Tanzania, wanatakiwa watusaidie sana sisi wachezaji ambao tupo chini, ambao tupo wapo wanaocheza na ambao wanaochipukia. Alafu kikubwa wanatakiwa jambo lililotoka liwafikie wahusika.
Walengwa
Walengwa ni sisi, wanatakiwa walengwa tupate yale mahitaji yetu. Sababu kama mzigo ushawekwa, fomu yako hadharani na magawanyisho yake yote yamewekwa vizuri, yani kuonesha kama hili litagawanyishwa hivi, litagawanyishwa hivi, litagawanyishwa hivi. Kwa hiyo wale wahusika sasa ambao wamepokea mzigo wanatufikishia vipi sisi ambao waajiri wao? Kwa viongozi wa sasa hivi, kwa mzigo uliotolewa wabadilike, sababu mzigo mwingi huo, afu mzigo ambao ukiweza kuwezeshwa kwa sisi wachezaji utatupa faida, na kwao pia kwenye wenye viongozi wenye timu utawapa faida.
wabadilike.
Kwa hiyo viongozi wasijiangalia wao kama wao, waangalie na waajiri wao wanawasaidia vipi, kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine.
Kuna kitu mimi nakuwa nashinda sana kukielewa siku zote kwamba utofauti wa game ya away na ya home Manake mtu ukimwambia sisi tuna game home, tuna game tatu nyumbani. Hiyo yani utofauti wake ni nini? Kwa nini mtu akiwa na game nyumbani anakuwa sisi tuna game nyumbani? Yani tuna game nyumbani. Yani utofauti wa game ya away na nyumbani ni nini?
Utofauti wa game wa away na nyumbani ni kitu kimoja. Nyumbani unacheza kwa kujiamini. Alafu pili unacheza kwa wasiwasi. Kwa sababu kuna maelfu ya mashabiki wapo wanahitaji kile kitu ambacho nyinyi labda kama mlikifanya away au walikuwa wanakiangalia katika mazoezi, wanataka kukiona kwenye ligi au wanataka kukiona katika mchezo fulani ambao unacheza na fulani, unacheza na fulani. Na ndio maana inakuwa game ya nyumbani ni tofauti na away. Utofauti wako unakuja nyumbani, unakuwa umebeba jukumu kubwa la nyumbani. Kwanza hata mwenyewe mchezaji tu unasema da, yani kuna maelfu ya mashabiki ambao wana mimi wananiamini, afu leo wanakuja kuniangalia, kwa nini niwaangushe? Na ndio maana game ya nyumbani na away vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo yani nimekuelewa kwamba yani bila kuzomewa, kwa sababu nyumbani si mnazomewa. Kwa hiyo ile kuzomewa wasiwasi, kwa hiyo kumbe kuzomewa muhimu.
Kuzomewa muhimu kwa si wachezaji. Yaani kuzomewa muhimu, sababu kuna wakati utazomewa, kuna wakati utashabikiwa.
Mashabiki wetu wa Kitanzania kuna tatizo moja ambalo mimi nakuwa nashindwa kulielewa. Yaani Watanzania mimi sijaelewa mpira wao wanauelewa kwa kiasi gani. Swali langu la kwanza nawauliza, Kichiba nataka unijibu na wewe bwana nitakuuliza. Striker kazi yake lazima afunge.
Yes, ndio maana akaitwa striker.
Kwa hiyo lazima afunge.
Lazima afunge.
Bwana huyu bwana jibu anatoa ni sahihi.
Ni sahihi. Kwa sababu mimi siwezi kujiita striker wakati sifungi.
Kuna mastriker wangapi duniani huko akina Firmino hawafungi, lakini kuna yeye anasababisha watu wafunge. Sijui mmenielewa?
Umekuelewa?
Maanake kumbe na nyinyi kama mashabiki wa kibongo tunajua hamna utofauti. Kwa sababu mimi ninapojua mpira sasa hivi ushabadilika. Ndio maana sasa hivi huyu bwana naye anatakiwa mwage maji. Zamani kwa fullback mstari wa kati anauliza kikukaba. Kule haendi. Maisha yamebadilika sasa hivi mpaka mafullback wanafunga, mafullback wanaidumbukia kwenye mashimo. Lakini striker ni lazima afunge. Kama nyinyi mlivyojibu, basi ndio maana bongo tumekwama. Watanzania tumekwama sana kwa mpaka wachezaji wenyewe wanasema kwamba striker ni lazima afunge. Wakati kwenye mpira kuna shughuli nyingi za kufanya ambazo mtazamaji anaweza asizigundue. Nimetoa mfano wa Firmino. Ligi inaisha Salah na goli 10 na ngapi, Mane na goli 10 na ngapi? Yeye ana goli 3.
Sasa inabidi sasa Firmino inabidi ajitafakari kwa sababu wewe
Yeye ana goli 3. Lakini yeye ndio namba 9.
sasa inabidi ujitafakari kama striker.
Kujitafakari vipi? Inakuwaje Firmino ana goli 3, alafu huyu ana goli 17, huyu ana goli 10, na Firmino ni lazima acheze na ndio namba 9 wa Liverpool. Na nyinyi mmesema striker lazima afunge. Mbona yule bwana lazima anapangwa?
Sawa.
Sasa ndio umesema sasa hivi kwa sababu pale kwa sababu mpira umebadilika.
Yaani umesema kwa sasa hivi. Na tayari wewe Firmino uliomtaja, tayari umemtaja ana goli 3.
Ndio striker huyo.
Striker huyo tayari ana goli 3.
Ndio.
Amefanyaje hizo goli? Amezifunga.
Ndio maana nikawaambiaje? Striker ni lazima tu afunge. Goli 3 kwa msimu au goli 5 ni chache sana, goli 3 au 5. Chache mno mno. Salah ana goli sijui 26. Yeye ana goli 5 lakini ndo striker.
Hilo sijakukatalia. Lakini yani swala lilobaki sisi kwetu sisi, kwangu mimi naweza kusema striker lazima atimize wajibu wake wa kufunga.
Kwa nini sasa?
Lazima wewe niseme ndio striker kwangu mimi hapo. Yaani ni sawa sawa na watu tunavyosema midfield, na lazima apige atoe pasi za kuassist.
Mi bana niko tofauti na nyinyi kidogo. Niko tofauti sana kwa sababu mada yangu ni kwa mfano nilikuwa hapa nilikuwa namzungumzia mtu mmoja anaitwa Ditram Nchimbi. Yanga wenyewe mashabiki wanamzomea zomea sana kwa sababu wanataka afunge. Lakini mi binafsi imani yangu inanipa Ditram kuna kitu anakifanya kikubwa zaidi kuliko huo mashabiki kitu wanachokihitaji. Na ndio maana kocha yote mzungu lazima Ditram aanze. Na wazungu wana akili kuliko sisi. Kwanza hilo walikubali.
Hilo nalikubali.
Sasa kwa nini hao wenye akili kuliko sisi lazima Ditram aanze?
Yaani kwa Ditram naweza nikaongea kwa sababu
Dita msiafungi. Kwa nini lazima aanze?
Kwa sababu
Lakini mzungu, kocha mzungu
kocha Mbongo
anaanzia nje.
Sasa hapo tunarudi nyuma.
Ehe.
Kwa sababu umesema mzungu ana akili, basi shaisha hilo.
Kuliko sisi.
Kwa sababu mzungu anaona we jamaa ana kitu fulani.
kwani unataka ujadili nini tena?
Afungi lakini anapambana, jitihada. Kwa jitihada wajada. Yule jamaa anapambana.
Yaani jitihada ndio inamfanya Nchimbi pale aanze Yanga.
Sasa kwa nini sisi wabongo tunataka yule lazima afunge? Yaani sio mmenielewa. Kwa nini sisi tunataka mtu paka afunge? Kwa sababu kwenye mpira kuna kazi nyingi zinafanyika mule ndani. Wai wabongo wanataka paka mtu afunge ndo aone yule ni mchezaji.
Kwa sisi wabongo yani.
Tuna matatizo.
Sisi wabongo, yani tuamini yule mtu ni striker. Lazima atimize majukumu yake ya kufunga. Kwa sisi wabongo.
Lakini wenyewe
Yaani kwa wenyewe wanaojua mpira. Tusiongee sana basi.
Timu ya taifa inapofungwa anayepaswa kulaumiwa ni nani?
Hilo kwangu mimi naweza kusema taifa zima.
Nani anapaswa kulaumiwa timu ya taifa inapofungwa?
Swali gumu.
Kichiba bwana. Watanzania tunailaumu TFF. Na unajua TFF wanahusika nini na timu ya taifa? Sababu wachezaji 70% wanatoka kwenye vilabu. TFF wanawachukua wiki mbili kuwaweka kambini. Kwa hiyo mchezaji matayarisho yake makubwa anatayarishwa na mchezaji na vilabu.
Na vilabu.
Yaani bwana Ihefu ndo wanakutayarisha hiyo Kichiba kwenye huku huku. Yeye anakuchukua wiki tu. Timu ya taifa inafungwa. Yaani TFF wanahusika vipi? Yaani wanalaumiwa kivipi? Ndio maana kama sisi wabongo tuna matatizo mengi ya mpira. Wewe kwenye maisha yako je, kupata lawama yote kuhusu kwamba yani kosa hata sio kosa lakini watu wanakulaumu, haijawahi kutokea kwenye maisha yako?
Hiyo ipo inatokea. Kwenye maisha ya kawaida ipo. Yaani kwenye maisha ya kawaida.
Na wewe ukawa unawashangaa wabongo.
Yaani kwa wabongo haijawahi kunitokea, lakini kwenye maisha ya kawaida ipo.
Yaani kwamba kosa sio lako lakini umepewa lawama wewe.
Umepewa lawama, hiyo ipo.
Bana, tufanyaje ili tuweze kuvuka
Kuvuka huo mtihani.
kwenye huu mtihani wa kocha wa mpira? Kiungo laini, kiungo muongo muongo. Nishafika hapa. Hapa naongea na Kichiba, ngatoka na Kichiba naongea na kapteni. Mchele Katwila, mchele. Unacheka nini sasa bila mchele unacheka? Sisi watu wa dawa shamba wa mchele. Niko na wanangu hapa nafanya nao kazi mwanangu. Niko na Kichiba sasa hivi hapa na. Haya bwana. Ndugu yangu Katwila nilikuwa naongea naye hapa, nilikuwa naomba mchele. Huwezi kuja Ihefu afu uka na mahindi. Inawezekana vipi? Yaani uje tena Ihefu na mahindi.
Dodi huwa.
Bana Kichiba.
Naam.
Ukiwa sebleni mtu akigonga unamuitikia pita au nani? Si ndio hivyo? Yaani wewe uko pale unaangalia soka alafu kuku lazima uniambie kwamba oya nani?
Na hujui kama
Au fungua upite, si ndio hivyo?
lazima.
Kwa nini ukiwa chooni kigongo unafanya kwa nini yani sababu ni nini? Yaani naomba unipe huo tofauti. Kwa nini huku unajibu lakini huku ukigonga, lakini kugonga ni ile ile. Huku nani? Lakini huku kwingine nikigonga
Chooni. Da. Hiyo si inaitwaje hii?
eti nini? Kwa nini?
Kwa chooni inategemea na harufu ambayo ilikuwa chooni. Na ndio maana mtu ana yani
Hivi vyoo vyote vina tiles bwana, vyoo vya kisasa.
tiles sio tatizo, inategemea na mzigo ambao unaenda kuuachia.
Ala moja sheria haja ndogo tunayo vile nayo.
Labda wazee wa zamani labda wameweka hivyo kwa sababu ni kila mtu unavyosema hivyo, kwa sababu mtu akitoka labda nje anaingia sebleni, akigonga lazima utauliza nani au karibu.
Kichiba
Unaongea unatoa sauti. Lakini kama ulivyo swali lako pale chooni, lazima mtu afanye sasa, yani hiyo ni ipo, yani automatic ipo. Sasa sijui ni kwa nini, mwenyewe sijui.
Kwenye timu ya Ihefu nani tantalila asipokuwepo kwenye basi safari inakuwa ndefu sana?
Da Maundi.
Maunde mongo mongo.
Mungu apumzike, anaongea sana.
Yaani kwenye basi akilala inabidi hata amshwe aendelee kuongopa ongopa.
Halali kwanza yeye. Na sijui analala muda gani, kwa sababu sisi tunaweza tukalala tukamwacha macho wazi.
Story haziishi, halali. Na bingwa wa kupiga pamba kwenye timu ya Ihefu, yani yeye waga akoseagi. Au mwenye Kichiba, maana wewe una mipuleti nini hapa, sio madude gani, sio mara mjichora chora umevaa kipensi na mpe za vipensi.
Bingwa Kindamba.
Kindamba.
Omari Kindamba ndo
Na bingwa wa kuvuruga.
bingwa kuvuruga.
Labda kwa kuna mtu ambaye lenyewe hata yani anajivalia valia tu mradi tu. Yaani sio mchafu ila liko sawa sagala bagala tu yani.
Mtoke vipi? Ni Masai.
Anachanganya madawa. Masai.
Oscar Masai.
Oscar Masai.
Tunalo ndani.
Hela kwa vyovyote tu vile. Bwana, una wife na watoto wangapi? Yaani hapa nataka utaje watoto wako wote wasikie kabisa, wajione watoto wako.
Bwana, mimi na mke wangu mmoja anaitwa Agnes Aule. AK yake anaitwa Madolali.
Madolari.
Maarufu. Unajua tuna watoto wa mjini kwanza.
Ehe.
Na mtoto wangu mmoja anaitwa Brown Kichiba.
Ndio, watoto wangapi? Mtoto mmoja tu.
Mmoja tu.
Anaye anacheza mpira?
Mdogo ana miaka 2 sasa hivi.
Sawa, ndio. Anacheza mpira
Sasa sijajua.
au baadaye ukatapelekea ndo huko huko.
Kwa sababu atajua mwenyewe bwana.
Akiwa dereva haya, akiwa anacheza basketball haya.
Siwezi kumchagulia kazi.
Niko na mzee wa kuvujisha, lakini sasa hivi tena mambo tena hayavuji. Sasa hivi timu inabaki. Hela Azam ametoa hela nyingi sana. Timu inabaki sasa bwana. Bado niko papa, niko na Michael na Kichiba. Na midfield line, midfield muongo muongo, midfield wa vitu, kija unakula kikoi na kwa vitu vyote. Midfield, yani midfield mzuri lazima usikabe uwanjani. Raha midfield wewe mvivu. Chao.